Mtume alipomwozesha Zena mtoto wake kwa yule ambaye si Muislamu, ilikuwa ashapewa utume ama bado?
Hii haisemi, sio kupunguza. Hii haisemi. Hii haisemi. Unajua si masala kupunguza. Haisema.
Mtume alipomwozesha
Unaona haisemi. Ni hiyo hii na hii sawa sawa, switch yake sawa sawa. Toa hapo. Tatizo si kwa imepunguzwa, haikuwaya. Hebu jaribu. Hela taratibu nayo. Uone?
Mtume alipomwozesha bado.
Basi ni hii haifanyi. Imekata. Ile ndogo ile wireless kwa swala lake huyu wewe weka mambo. Pole. Ama habshi nao. Ama habshi akili zao watosha wao. Huyu swala lake anauliza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam binti yake Zainab. Na juzi tulielezea kwamba Zainab ndio kwa binti yake wangapi? Wa kwanza. Na mamake Zainab aitwa nani? Khadija. Huyu Zainab maarufu alikiitwa Zainab binti Rasul, ni mtoto wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa kwanza. Huyu aliolewa na kijana cha khale yake, yani mtoto wa khalati yake. Sawa, niko natafuta hili jina. Nani nakumbuka mume yake Zainab?
Wake tena
Mume yake Zainab. Khawla Abul As alikiitwa Khawla. Abul As alikiitwa Abul As, lakini jina lake nataka jina lake
Abul
Abul As. Na hii hapa nitaipata sasa. Abul As. Abul As, lakini nataka jina lake.
Ibn Asad
Ibn Rabi'. La, Abul As ni nickname. Almuhim, huyu Abul As alimwoa Zainab kabla mtume hajapewa utume. Tuelewe hiyo. Abul As alimuoa Zainab kabla mtume hajapewa utume. Mimi nimeelezea kisa chake huyu Abul As. Na wakati mtume alipotumilizwa, Abul As alikuwa kwa nje ya Madina, nje ya Maka. Wakati mtume sallallahu alaihi wasallam alipotumilizwa, Abul As alikuwa nje ya Maka. Zainab hana budi, baba ndio mtume, mama ndio wa kwanza kufanya nini? Kusilimu. Na mimi ninavyowaona babangu na mamangu, siwaone kwamba hawa waweza kufanya jambo ambalo kwamba utaamini mimi ameamini. Zainab naye akaamini. Mumewe alipokuja akimwelezea kwamba basi nisubiri mpaka nikaja, akamwambia nisubiri, babangu ndiye mtume, mamangu ndiye wa kwanza kusilimu. Tena akamwambia Abul As, na si tu, hata ibn ami yako Ali, yani Ali ibn ami yangu Ali ibn Abi Talib naye amesilimu. Akamwambia na wewe pia rafiki yako fulani na fulani na fulani pia amesilimu. Nikaona mimi ya nini mpende kusubiri? Akamwambia mimi sikatai, babako mwamini babako, lakini na mimi Mpaka nirudi nimuulize baba zangu. Akakataa. Ikawa mwanzo wa Uislamu haijakatazwa alosilimu, mke akisilimu mume si Muislamu
Tangamano.
wasitangamane, mnaweza kuishi. Huyu akudumu mdogo na msikitini, huyu akudumu mdogo na zake wapi? Kanisani, haina neno. Mpaka ilipokuja aya sasa kwamba haifai tena Muislamu kuolewa na asokuwa. Mtume akamwita Zainab akamwambia, sasa hivi Mwenyezi Mungu ameniamrisha niwapambanue. Ndio ile wanaita kizungu separation. Sepa haya, wewe na wewe si unakwambia wewe ndio mwanachuoni tajwidi ya kizungu. Yeye mwenye makinya. Mbona mimi sijajua separation, separation kumbe ni sepa. Nani anaonena sepa? Mzee Bara ni yeye, anakama nisikia ile sauti. Kwa hiyo ni separation. Leo naona hiyo. Okay, haya. Wakaweka hawa walikaa kwenye hiyo separation 20 years continuously, miaka 20, mume na mke wako kwenye separation. Mume atamani lini atakutana na mume na mkewe, mke atamani lini mumewe atasilimu ili arudi kuko hapa. Huyu hakuoa mke mwingine, akusema Zainab hanitaki tena mimi, basi ameamua kumfuata babake, mimi nakutegea mwingine. Wewe hunitaki na mimi sitaki tena mwingine, mimi nitaketi hivi hivi. Na Zainab akasema na mimi siolewi. Zainab akaketi na babake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam mpaka Mungu alipoleta faraji baada ya miaka 20. Ushawahi kusikia true love namna hiyo? True love ya kikweli. Zainab binti ya Mtume angetaka mume yoyote angepata, lakini no. Na Abu As ni mtu hapo angetaka mwanamke yoyote angekubaliwa, lakini no, msimamo. Kwa hiyo alimuoa kabla ya Mtume kupewa mtume. Wajua Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuoana na Khadija akiwa na miaka mingapi? 25. 26 akamzaa Zainab. Hakuchelewa. Mtume hakuchelewa kuzaa. Chap chap. 26, 27, 28, 20. Unafahamu? Sasa Zainab na yeye aliolewa kali kijana. Kwa hiyo wakati wa kina Zainab miaka 11 mtu upewa mume. Sasa yao ukimpa kijana miaka 11 mume utakuwa kuletewa. Sinaambia shekhe alinena yafaa, shekhe alinena yafaa, lakini kuna na kanuni. Sasa hivi kuna na kanuni hairuhusiwi mpaka kijana afike miaka mingapi? 18. Akifika 18 hataki kutaka kutoa mimba, lakini akiwa chini ya hapo hataki kuolewa, haifai. Yaani ni haki ya kubwa kumwoa kijana kabla ya
Siku moja tu.
ikiwa bado siku moja. Kuna mambo mengine utajua, utaona kwamba hawa watu hawatumii akili ya kuzaliwa. Na yote mtu akikosa dini aweza kufunga sharia yote. Hakuna kitu kinamgaidi mtu kama dini. Mtu akikosa dini aweza kufunga sharia yote. Mungu alijua kwamba mtu maadamu ameweza kubalighi, ameweza kupata damu miaka 11, aweza kubeba mume. Lakini bado kali kijana sana. Mbona utamani? Utamani kijana akiwa ameweza kupata hedhi, aweza kutamani. Hayapata hedhi huwezi, hata sharia ikuruhusu. Ukimwona kijana miaka 7 ulale naye, sauti ya mbongo. Wewe unakufanya kitu chako upelekwe huko theater akasome, ruhusiwi. Naam.